Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mungai Eve TV, jina langu ni Captain Nyota na siku ya leo niko sehemu fulani inaitwa Chuda Beach. Ni hapa ni kwa ajili ya issue fulani ambayo inaendelea. Wiki jana tumesikia habari kuhusiana na kifo cha mwanadada ambaye anajulikana kama Ruth ambaye alikuwa ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa almaarufu Technical University of Mombasa ambayo inapatikana Chuda hapa hapa Mombasa. Hii ndio main campus kwa wale wanafunzi wote wa Technical Universities. Tulipata taarifa kwamba aliweza kuuawa kwa sababu ya depression, so alicommit suicide, na tuko hapa kwa ajili ya matukio ambayo yanaendelea sehemu hii, na tunafahamishwa kwamba kutakuwa na walk ambapo atakuwa anamkumbuka yule mwanadada Ruth pamoja na mwakilishi hapa anaitwa Ashley ambaye ako na initiative ya kwake. Watakuwa pia wanapeana mafunzo ama tuseme awareness kuhusiana na vitu kama hivi, mambo ya depression nini na nini. Lakini kwanza nitabidi nimkaribishe niweze kuzungumza naye mengi zaidi ambayo atakuwa najiri sehemu hii na kwako hapa kwa ajili gani. Habari yako madam?
Poa sana.
Uko poa kabisa?
Mhm.
Nahitaji tujiintroduce, wewe ni nani, unafanya nini na hapa tuko wapi?
Naweza ongea Kizungu?
Unaweza mix tu.
Okay, so my name is Ashley. On October 10th, World Health Mental Day, tulifungua kikundi. It's called the AT Mental Health Organization because we noticed a lot of people are suffering from depression, especially the youths, and a lot of people came to us opening up about what they're going through, because hizi ni vitu the society are taking for granted most of the times. So when we started that initiative, a lot of people came forward. What we do is we have WhatsApp groups. Right now there are six. The AT Mental Health Organization, we have six where we get to talk about real life issues, and also we have students who have taken the initiative to volunteer to counsel their fellow students. Yes, that's what we do. So it's hurtful when someone dies through this. It's painful for us because that's our work. We are here to make sure no one dies from depression. So when it happens, it pains us and inatuuma sana. It's not a good way to die.
Naam.
Yeah.
Kabla tuendelee zaidi, nahitaji tu uweze kutuelezea kisa chenyewe ambacho kilitokea cha dada yetu Ruth huyo.
Okay, a close friends of Ruth have said that, excuse me, it's a personal details. But what we know is that Ruth committed suicide due to depression. Everyone says that Ruth was a very cheerful and jovial person. She was always laughing, smiling, making stories, and then all of a sudden, ameenda. So you see, people can be smiling today and tomorrow, and every time the things is running on their mind is, "I want to die, I want to die," things like that. So, yeah.
Just a brief information about Ruth, pengine alikuwa anafanya kozi gani, alikuwa anaishi wapi pia vile vile.
Ruth alikuwa anafanya engineering, alikuwa anaishi Makuti. Yeah, I did not know her personally, but because this is my field, nimesikia vibaya. When I heard of her death, I felt really bad. I took 2 hours or 3 to just reminisce because it carried me away. Like, I didn't know what to say because my work is to prevent people from dying out of depression. So I feel really bad. I really hope this is the first and last talk we are doing in honor of someone who has committed suicide.
Kwa sasa hivi Ruth ameweza kustiriwa ama shughuli ziko vipi pengine za mazishi?
That also is private. I think that will be answered by the committees or the school government. Yeah, that is not really my document because I've not really been involved in that.
Na tumefahamishwa kwamba hapa sijui tuko na walk ile kumkumbuka Ruth. Labda ni vitu gani ambavyo leo tutakuwa mnafanya sehemu hii kando na hiyo awareness?
Yeah, we are walking from Chuda Beach to school. This is a walk in her honor, to memorize her. You know, it's sad that we get to show up a large crowd when she's already gone. Now, we were not there when she was going through whatever she was going through. So it's not really a happy event or a happy walk. And also, we are campaigning for mental health awareness. It's important for people to know that don't just go for physical checkups. Don't go like, ukiumwa na kichwa unashtuka, what's wrong with me and all that. It's also important to check on your mental health as much as it is important to check on your physical health. Yeah, so we are campaigning for mental health awareness. We are encouraging people to join our groups, talk out, and the main theme of this walk is speak it out. We are speaking it out. Yeah. So along the way, we'll be shouting for Ruth, we'll be telling her we love her, we'll be saying speak it out because it's important to speak it out. Yeah.
Umeweza kunifahamisha pia kwamba alikuwa ni member katika St John's Ambulance. Alikuwa anafanya nini kule?
I was told that yesterday because jana I asked a little bit about her, and I was told she was a member of the St. John's Ambulance. I didn't know what she used to do there, but there are people who are here, they can answer that for you.
Naam. Umesema kwamba initiative ulianzisha wewe mwenyewe, labda kuna washikadau wengine ambao walikuja katikati pengine kukusaidia kushirikiana nawe.
I started the group and then I brought in other people because I can't manage the whole organization by myself. I have managers who manage the groups. I have a committee. But the main thing is that to talk about mental health awareness, it's not a fund. It's not like we don't even have funds for it. It's just youth to support youth. Yes, yeah.
So before tumalizie, nahitaji tu labda kwa yule ambaye atapata fursa ya kutazama video hii katika Mungai Eve Channel pamoja na Hopekid TV, tunahitaji ule ujumbe ambao pengine mtakuwa mnapass sana katika ile awareness yenu ya hii initiative. Una ujumbe gani kwa wale ambao pengine wana vitu kama hivyo, wanaathiriwa na mambo kama depression na vitu kama hivyo?
Speak it out. You know, ni ngumu, it's so easy to say speak it out, and then speak it out is so hard. I don't know if you get me, lakini nikikwambia speak it out, it really, nakwambia tu unaiona, nakwambia, but you don't really know. A lot of people are not willing to speak it out. The minute you speak something out to someone, it becomes a lesser burden. Even if someone won't provide you the key solutions to it, it will become a lesser burden. So the main theme of this work event is to speak it out. We are learning to speak out our issues. We are learning how to talk to people. We are learning how to be in social setups where we get to talk about these issues or be happy or learn what we like, our hobbies, our talents, instead of just sitting in our corners, thinking about what is messing us up and coiling of depression and all that, yeah.
Ruth alikuwa kwa group yako ama kama alikuwa kwa group yako alikuwa ana participate aje?
No, Ruth wasn't in my group. She wasn't in my group, yeah.
Okay, so na wewe mlikuwa mna relate na yeye?
As I've said, I didn't know about Ruth, but when the incidents happened, a lot of people came talking to me about it because she died of depression. So many people came to me with that. And as of today morning, the most of my groups have joined new members because now they have become paranoid, and you see it's now become real to them that depression is real. Yeah.
Labda katika mitandao ya kijamii kwa wale ambao pengine wangehitaji ushauri kutoka kwenu kwenye initiative ya kwenu, wanawapata vipi?
There's a number you can tell, you can WhatsApp 0111 653 248. You WhatsApp the number, you text your name, and then we will add you to one of our WhatsApp groups. There you can get to, we talk about life issues, as I've said, life issues, depression. We name them, we address them. If it's rape, we address rape. If it's trauma from parents, the parents at home, violence at home, we address those issues. We don't, we call a spade a spade and not a big spoon. So that's what we do. And there we find people who you can, unaenda inbox zao specifically, unawaambia, you know what, I'm going through this and this and this. I have like, so far I am dealing with 81 cases in my inbox, people talking to people, opening up to me, and I'm really glad that is happening because we are here for each other. Sisi ni youth, wamekataa kutushika mkono, tunaweza jishika mkono.
The initiative iko hapa Mombasa peke yake ama pia iko katika kaunti zingine?
Iko Nairobi pia. One of my groups has Thika members, Nairobi members, any group members are, anyone from any country is, from any county, sorry, is welcomed to join.
Shukran kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji, bado tuko na rafiki yake Ruth ambaye anamjua sana kiundani, kwa hiyo tunataka kujua mengi zaidi kuhusiana na Ruth. Lakini kwanza ujitambulishe, wewe unaitwa nani, unafanya kozi gani hapa shule na urafiki wako na Ruth uko vipi?
Yeah, thank you for this opportunity. My name is Dickson Omai. I was a friend, a very close friend to Ruth. And it happened I knew him in my first year when I was admitted into TUM. And this news came like 2 days ago, and it really pained me, and I did not believe it. So I'm yet to come to the terms, to the reality that Ruth is no more, but all we pray to God in this time of mourning, so that He may give us the strength to overcome this, what has come to us. Yeah.
Ruth alikuwa ni rafiki wa kivipi, yani mtu aina gani hivi?
Yeah, Ruth was a friend who was introduced to me by some other friends who I knew during my first year, as I've told you. So it was, I can say, a very cordial relationship we had with her. And we were able to be together in terms of giving each other advice. She could call me one or two times, and also we were able to sit down, sometimes even 2 hours, and we were able to talk to each other. And she was not that, so you can say she was stressed, because she was a very open person. The Ruth I know, I'm yet to come to the reality that she committed suicide. It's unbelievable.
Unakumbuka nini labda kutoka kwa Ruth hivi, kitu ambacho kinakuumiza sana pengine?
Ruth, what I can remember from her, I can say sometimes unajua kama urafiki inafika wakati mwingine matamshi unajua pia yanachangia sana. Wakati mwingine anaweza kuwa ya kwamba unaweza mwambia kitu ya kwamba Ruth, siku hizi umenenepa vipi, you know? Na unajua wasichana vitu kama hizo wanazichukulia na ile naweza sema uzito fulani kuliko sisi wanaume. Mi naweza sema ya kwamba ni matamshi sana sana, najua esteem ni kitu ya maana. Ukianza kuungua mwenzako kuhusu mambo mengine, hata kuja kukuapproach ya kwamba kwambie niko na shida hapa, itakuwa ni jambo ambalo litamuumiza yeye. Lakini mimi on my personal relationship with her, she was alikuwa mzuri all throughout. We had a cordial relationship as I stated earlier. Yeah.
Tunaelezwa kwamba depression ndo iliweza kumpelekea yeye mpaka kujitoa uhai, labda darasani, lakini mkitangamana pamoja kabla ya kifo chake, labda uligundua kitu pengine kwamba huu kuna kitu kinamsumbua hivi.
Yeah, it was November tarehe 15. On WhatsApp she had texted me, ile alikuwa ananijulia hali, akanieleza ya kwamba Dickson, niko na stress and there's some issue I'm undergoing and that life is boring. She mentioned it to me that amechoka na maisha ya kwamba life is boring, lakini nikamwambia kwa hii yote inafanyika ya kwamba akuwe mwenye kumshika Mungu because tulikuwa kanisa moja na yeye, the SDA Church, na nikamweleza ya kwamba huyu Mungu ambaye anakupitisha kwa hizi changamoto, yeye anajua ya kwamba pali huko hauko sawa, na Mungu anakuletea shida katika maisha yako ili kufanya nini? Kukuinua.
Na kuanzia tarehe 15 Novemba ulikuwa na ukaribu ama ulifuatilia? Kwa sababu ni kama alikuwa anapiga kelele mahali. Je, ulichukua uamuzi gani au ulifuatilia vipi?
Naweza kusema ya kwamba hatukuwa tangu tarehe 15 sikuweza kuongea na yeye, lakini nikaweza kupatana yeye kwa umbali tu, ile kuongea mambo, kumsalimia tu kwa juu juu. Lakini mimi kama niko katika mwaka wa tatu kosi ya architecture and ikakuwa vigumu because I was not around in school and it happened ya kwamba hiyo wakati pia naelekea next year I'm going abroad, so ilikuwa singeweza kuwa hapa shuleni sana, hivyo singeweza kutangamana na hiyo kipindi tangu tarehe 15 hadi, lakini mara moja tu niweza kuongea na yeye juu juu.
Okay, pole sana.
Asante kwa muda wako bro.
Haya, nimeshukuru.